Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Margaret Mushi, nimeokoka na mpenda Yesu. Siku ya leo nilikuwa ni mmoja wa wanenaji katika semina ya Pre-University Students ambayo imefanyika hapa kanisa la St. James Anglican Arusha. Kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri wa kujifunza. Vijana wamekuwa na wakati pia wa kuuliza maswali, lakini pia tumekuwa na wakati mzuri wa kufanya maombi pamoja na vijana. Tunaamini wanavyoenda vyuoni ni vijana ambao tayari wameshaandaliwa vya kutosha. Mimi kibinafsi nimekuwa ni mmoja wa wanenaji na nimefundisha somo la mahusiano. Chuoni ndo sehemu ambayo vijana wengi wanapoenda kufanya makosa na pia ni sehemu ambayo wengine wanapatia kwa usahihi. Ziko ndoa ambazo zimetokea vyuoni na yapo pia maumivu ambayo watu wengine wamepata vyuoni. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri wa kuwapa tips vijana wetu hawa ya mambo ya kuzingatia wanapotaka kuingia kwenye mahusiano, vitu gani pia vya kuwa navyo makini sana wanapokutana na mazingira tofauti tofauti. Maana sasa hivi pia dunia imeharibika, kuna masuala ya ushoga, kuna masuala ya usagaji, kuna masuala ya wanaume za watu kuwataka mabinti kingono. Kwa hiyo tumewasaidia vijana kwa ujumla namna gani za kuweza kukimbia au kuepuka hayo mazingira. Na pia dunia imeenda mbali zaidi, sasa hivi kuna masuala ya masingle mother ambao pia ni changamoto kwa kizazi ambacho kinachoendelea sasa hivi hiki kiko karibu na mitandao na vitu vya namna hiyo, lakini base yetu ni kwenye neno la Mungu. Vijana waendelee kumwangalia Mungu, wawe na Roho Mtakatifu ndani mwao, wamwamini Mungu atasema na wao kupitia neno lake, kupitia Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani mwao. Kikubwa zaidi vijana wakati huu wa kutafuta mwenzi sahihi wanatakiwa kumsihi na kumhusisha Roho Mtakatifu zaidi kuliko marafiki. Wasiangalie marafiki zao wanafanya nini na wao wanafanya nini, wasiangalie rafiki yangu amepata boyfriend au girlfriend mwenye gari, mimi sina. Zaidi wamwangalie Roho Mtakatifu na wawe na focus ya ni wapi wanataka wao kwenda. Kama ana lengo la kuwa rais wa nchi, lazima kuna baadhi ya vitu atakiwa avipunguze ili afikie kule. Kama ana lengo la kuwa engineer, daktari, vivyo hivyo. Kuna baadhi ya mahusiano hawezi kuingia au kuna mahusiano na baadhi ya watu fulani hawezi kuwa nao ili aangalie focus yake ilipo. Kwa hiyo nimewatia moyo na kuambia kwamba waangalie wanachokitaka ni nini ili kufika kule wanapotaka kwenda, na wajijue kwamba mahusiano ya Kikristo sio hawatu date for fun. Tuna date ili kuingia kwenye ndoa takatifu na hakuna kufanya sex kabla ya ndoa.
Majina yangu ninaitwa Elnaja, ni mchungaji na dili na wanafunzi na vijana. Na kwa neema ya Mungu tumekuwepo leo kuwafundisha na kuongea na wanafunzi ambao wametoka form 4 na wengine ni form 6 wanaojiandaa kwenda na vyuo vikuu vilivyoko mbele yao kuanzia mwezi wa 11. Na tumekuwa na nafasi ya kuongea nao katika maeneo ya kiuchumi, mahusiano, mambo mengine yote ya kiroho na ya kimwili yanayohusiana na vyuo. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunatamani kuona vijana wanatoka manyumbani na sehemu ambazo wanaishi wanavyokwenda vyuo wakiwa na taarifa sahihi na watu sahihi ambao wamewaelekeza kufika kule ambako wanakwenda. Na tunatamani pia kuona vijana wakiwa wanakwenda vyuoni wakiwa washindi na wanatoka wakiwa na ushindi, lakini pia wanatimiza kusudi ambalo limewapeleka. Maana wengi wanaenda wakiwa na kusudi, lakini katikati mambo ni mengi, na kwa sababu hawana taarifa sahihi na watu sahihi wa kuwasaidia, wanashindwa kulitimiza kusudi. Tumekuwa nao siku nzima, tumeongea nao, imekuwa ni baraka. Tunaamini kwamba ni mwanzo mpya wa badiliko na mshindi mkubwa ambao uko mbele yao. Tumewaombea na tunatamani kuwaona siku moja wakiwa wametimiza kusudi, wakiwa na shuhuda kubwa. Mungu awabariki Mr. and Mrs. Hizza ambao wamekuwa wakiandaa na timu yao yote kwenye hii pre-university seminar iliyofanyika hapa St. James. Kwa utukufu wa Mungu imekuwa na mafanikio makubwa. Leo nilikuwa nikiongea na wanafunzi Life Campus Experience, experience ya maisha ya chuo, changamoto zilizopo kule, lakini pia fursa zilizopo kule. Tukaja kuona kwamba kuna taarifa nyingi sana ambazo wanafunzi wanakuaga nazo mtaani ambazo kimsingi sio za ukweli huko vyuoni, na wengine wanakuwa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe ambao hawajafika, wengine wanaambiwa labda tu kutokea kwenye vyuo vingine na yeye anaenda chuo kingine mkoa mwingine, ambayo kimsingi sio za uhalisia. Na kwa sababu hiyo wanajikuta wanatoka kwenye kusudi na wanaogopa au wanafanya matendo ambayo sio halisi. Na tukawa tunawapa experience na shuhuda kadhaa ambazo tumekuwa nazo, jinsi ambavyo tulikosea kwenye baadhi ya maeneo na wakati mwingine katukosti, katugharimu, na tusingetamani kuona wao wanafanya. Moja, kuanzia namna ya kuchagua kozi, masomo wanaenda kusoma. Mbili, namna ambavyo wanaishi huko.
Wengine wakienda wanakuwa wanaishi kama kwenye mahusiano kabisa, mke na mume. Wengine wakienda wanaondoka kwenye kusudi, wanaingia kwenye majukumu mengine sijui ya kibiashara na nini, wakati ni mwanafunzi. Kwa hiyo tukawa tunatamani kuwapa na tukawapa hizo experience kubwa, ikawa ni moja ya topic ambayo nimeiongea. Na jambo la pili tukawa tunaonyesha changamoto zilizopo kule. Changamoto mojawapo ni jinsi ambavyo unafika kwenye mkoa mpya, huna watu ambao umekutana nao unaowafahamu. Mbili, unafika kwenye mazingira ambayo una hela na uhuru mkubwa na unatakiwa kufanya maamuzi yako binafsi. Na hiyo ni moja ya experience kubwa ambayo wanafunzi wa vyuo vikuu tulipaswa kuambia na tukawa tunaongea nao ili kuwatia moyo kwamba katikati ya hapo unahitaji kujizungushia maamuzi yaliyo sahihi ili uwe salama, kwa sababu hela hazitakiwi kukuondoa kwenye kusudi la wewe kuwa mwanafunzi, lakini pia uhuru wako usikuondoe kwenye kukufikisha kwenye ile hatima ambayo imekupeleka chuoni. Na pia tukawa tunawaambia wanafunzi kuwepo kwako chuoni sio bahati, lakini ni muda mchache ambao unatakiwa kutumia vizuri na uwe na matokeo yale yale bila kujali changamoto za nyumbani, bila kujali uhaba wa fedha au afya yako, kwa sababu kinachokutunza chuoni sio jambo lingine zaidi ya ID ambayo umepewa kwa sababu uliqualify kuingia pale. Unapaswa kuitunza, unapaswa kuihakikisha kwamba wakati wote una observe all the rules ili ubaki kuwa salama. Na hiyo tulikuwa tunaongea nao kama changamoto na jinsi ya kuzishinda. Lakini jambo la tatu ambalo tulikuwa tunaliongea ni jinsi ya kuangalia fursa zilizopo chuoni. Wakati ambapo unagundua kanisa linakuhitaji, wakati mwingine walimu wanakuonesha fursa zilizopo kutokana na kozi ulizonazo, wakati mwingine wanafunzi wenzako ambao wanakuwa wanafanya vitu vyao, ni vitu vya kuobserve, kwa sababu changamoto zinazokuwepo au watu wanapokuwa wakifanya ya kwao, ni vizuri sana kufungua macho yako na akili yako kujikuta unatumia kila changamoto kama fursa kwako. Lakini cha pili, sio tu changamoto kama fursa, lakini mazingira yako uyasome vizuri ili yale mazingira yako yakupe nafasi ya kupata hela, ya kufaulu vizuri, ya kuwa mtu mwenye heshima yako. Na fursa nyingine ambayo tulikuwa tunaongea nao ni jinsi ya kwenda kuwa kiongozi kwenye shule au chuo ambacho umekuwa admitted. Na tukawa tunaambia usiende tu kuongozwa. Ni vizuri kuongozwa, lakini ni vyema ukifika uwe ni mtu mwenye matokeo ambaye utaathiri na watu wengine. Fursa ya wewe kuwa kiongozi itakusaidia ku network na watu wengine, itakusaidia wakati mwingine kupata benefits za kama kiongozi ndani ya chuo, lakini itakusaidia pia kugusa maisha ya watu wengine kwenye level ambayo umeaminiwa. Kwa hiyo katikati ya experience ya maisha ya chuo usisahau kuna fursa, lakini pia kuna changamoto, na zile changamoto zisikuzuie kufikia lengo lako, lakini zikusaidie kuwa mawe ya kujenga hatima yako kubwa kwa kupitia fursa ambazo wengine wanaziona ni changamoto, lakini kwako ni fursa. Na wewe ambao unatuangalia na kutusikiliza, Mungu akutendee mema. Kama unajiandaa kwenda vyuo, hakikisha unapata watu sahihi wa kukupa taarifa sahihi, lakini pia unapata mambo ambayo yatakuwezesha ukienda usichanganyikiwe, usivurugikiwe, usishindwe masomo, bali utoke na ushindi ambao Mungu amekukusudia akakupa nao uhai, ili kwa kupitia huo itimize kusudi kubwa la wewe kwenda pale. La mwisho, kumbuka kwamba chuo sio hatima. Chuo ni sehemu ya mchakato wako wa kufikia kule ambako Mungu amekuaminia kukupa au kufikia. Kama umekusudiwa kuwa daktari au mwanasiasa, chuo ni sehemu, ni gereji, mahali ambapo patakutengeneza ili kwenda kule. Kwa hiyo akili yako isiridhike na pale ambapo utakwenda, lakini pambana ukiamini kwamba ili kesho yangu iwe nzuri, lazima niilinde leo yangu. Kumbuka, yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari? Mungu akutunze.